Sasa ndugu yangu, si hapo tu nyumba yenyewe hapo tunapoenda.
Akupe ni hapa tumeshafika.
Ni karibu, tuseme kwa sababu utazoea kwa sababu ni mgeni.
Jua linabaluza jaji yake. Yaani kama kuna majua mawili.
Haya twende, karibu.
Nilikuwa natamani tufike kwa kweli. Yaani nimechoka jaji yake.
Pole, utazoea, hata sio mbali hivyo, sema kwa sababu wewe ni mgeni.
Sasa jaja, mbona umeweka majani hivi ndani jamani? Unafuga balale humu ndani?
Haya sio majani na wewe mbona unakuwa hivyo? Haya maua, wewe majani yanakuwa hivyo.
Ah, mwenzangu hii si mijani kabisa ya kijani inaonekana.
Utazoea vya mjini ndugu yangu. Sasa mdogo wangu, karibu hapa ndo nyumbani kwangu, hapa ndo ninapoishi dada yako. Ah, mdogo wangu, kwa ungependa nikuletee soda au nini au maji?
Ah, jaja, hiyo langu ya soda wewe nipe maji tu nitachamba koo. Hiyo langu ya soda nipe. Aka mwenzangu, sio shida zangu. Langu ya soda nipe.
Haya nitakupa. Nitakupa, ngoja uchukue ndani. Nitakupa hata baadaye, twende kwanza ukapumzike.
Ngoja kwanza jaja, hivi hauna chumvi ya mawe? Nataka kidogo ni chacho chacho mdomo na hisi kichefuchefu kweli yani.
Chumvi ya mawe mimi ndani mimi mchawi ndugu yangu. Chumvi ya mawe nitakununulia baadaye kama unaitaka. Mwenzangu wewe mwanga. Mimi sio mwanga.
Alafu unajua sasa hivi jaja, mimi nimeacha kunywa konyagi na kunywa bia sasa hivi, yani na kunywa bia nimekuwa mlevi mbwa.
Kazi ipo. Kwa hiyo nataka nini?
Sasa mbona weka fronya nyeupe hivi? Ungeweka nyeusi.
Fanya nyeusi mimi mchawi au mimi mchafu? Ndio maana unaona masofa yangu meupe. Mimi nakaa mwenyewe humu ndani. Mwanamke anatakiwa uwe msafi. Mwanamke anaweza kukaa fanya nyeusi mimi mchawi.
Ah, basi twende huko chumbani kwanza nikapumzike kidogo.
Huo uchafu. Twende kapumzike bwana. Hata uoge, hata begi nitakubebea. Hivi mimi nitamweza kweli? Na leo tukashanichosha. Ah, hapana kwa kweli kuna ndugu wengine hapana. We pungasese. Pungasese. We punga umekufa?
Jamani nini jamani?
Kwani vipi mbona chakula nimekuwekea ujana?
Hivi katika vyakula vya kupika maana mimi ndio nipikie chakula hiko, unanichukulia kibetabeta, ukiniangalia kuanzia juu hadi chini, mimi nakula mboga ya majani, nile mboga za majani mimi nimekuwa mbuzi, nimekuwa swala na kuuliza wewe, mimi siwezi kula midabwasa. Kula mwenyewe midabwasa yako, jilimbwasa mwenyewe. Siwezi kula uchafu mimi huo.
Hivi unajua mimi natafutaje mjini hapa hela unakuja kuita uchafu. Uchafu unajua umeambiwa kinyesi hiki. Wewe unanichukuliaje? Mbona kama unataka kunitawala nyumbani kwangu? Yaani nakupikia chakula cha uchafu. Wewe una hela chakula? Umechangia shilingi ngapi humu ndani? Wewe nikome. Yaani nikome usiniletee ndawazimu wako. Mimi na cheti cha uchizi kipo mle ndani.
Hayo ni manyanyaso. Hujua hata kumkarimu mgeni, eh? Hapo ungenipikia hata rosti la maini na chapati hapa, chapati za kulainika. Ungenipikia hata matobosha hapa. Nijilimbwasa vizuri nitambe nipo kwa dada yangu. Unanipikia mboga ya majani hiyo na mibokoboko hiyo. Mimi siwezi kujilimbwasa mwenzangu. Jilimbwasa mwenyewe chakula chako. Haya manyanyaso jaja.
Hivi una akili timamu wewe? Huyo mamako alinipa mimi mtaji. Yaani mimi niishi nilipe hapa kodi, nilipe maji, bili zote afu nawe unipelekeshe siwezi kula madevaso nataka maini. Maini umetoa hela, haya leta hela. Chukua simu pigia mabwana zako. Waambie nataka hela maini nitapika. La sivyo usinipelekeshe nyumbani kwangu. Babako hajanisomesha wala mamako hajanipa mtaji, kwa hiyo nikome. Usinitawale, umesikia?
Haya manyanyaso bwana, nishakwambia. Ya midabwasa yako sijilimbwasi. Jilimbwasa mwenyewe. Hujua hata kumkarimu mteja mgeni jamani. Mgeni nimekuja hapa kwa dada yako basi nitambe nile vyakula vya kueleweka. Unalisha mboga ya majani.
Sasa wewe ule usile, mimi sipungukiwi kitu. Lala hapo utakula kwa muda wako. Nitamii uchizi wewe taila nini?
Jamani, vipi jamani? Eh? Ah, manyanyaso bwana. Njoo ununue mwenyewe vitu vyako bwana. Mboga zimemwagika hapo na mibokoboko yako. Sishasema sijilimbwasi. Manyanyaso tu. Udele bwana analetea mambo meusi jamani. Eh, hasa mambo gani anayofanya haya? Yaani kama hajui anachokifanya. Wewe jaja. Jaja.
Hey!
Jaja Lulu.
Nini?
Nini? Yaani kama uko gorofani njoo.
Ila punga jamani. Haya nini tena?
Jaja, mimi tangu utotoni kwangu unajua naoga maji ya moto. Sasa maji ya baridi mimi ya nini haya? Mimi nishasema maji ya moto nikioga yananibaruza kama kuku.
Anataka kutoka kuchinjwa. Maji ya baridi mimi siwezi kuoga maji ya baridi bwana.
Unanimwagia maji. Sasa mimi nikufanyaje? Mimi nikutengee maji? Wewe ni mwanaume wangu. Unajua mimi nakuchoka. Punga, ninakuchoka. Alafu ninakuvumilia kwa sababu ni ndugu yangu, lakini unacheza kichwani, unacheza mdananda, sitaki. Jiko alijui? Wewe ni mwanamke mwanaume? Wewe ni kome, mimi sio usigeli wako.
Kama ungekuwa unataka kuniwekea maji ya kuoga ungeniambia. Dede mbona kwa roho chachu wewe? Unaigiza Coca-Cola wakati chai ni cola. Una roho chachu na roho mbaya. Unashinda kunichemshia maji ya moto, mimi mdogo wako nikapata kuoga maji ya moto. Unajua mimi tangu utotoni kwangu naoga maji ya moto. Unaniwekea maji ya baridi, eh? Maana yake nini? Haya mambo meusi.
Hapo hapo umesema ni nani? Mdogo wangu, si ndio? Mimi ni mkubwa. Mdogo mkuja nyumbani fanya kazi za ndani. Alafu naomba usinisumbue. Ninatoka. Sitaki uniteite. Nina mambo yangu yamenivuruga. Navurugwa na maisha, navurugwa na mapenzi, navurugwa na kila kitu, usinichanganye.
Na mimi siogi maji yako ya baridi. Sio umeniwekea dawa humu, eh? Hebu jitahidi kuoga kwanza, unanitisha. Siogi nakwambia maji yako ya baridi mimi. Mimi naoga maji ya moto.
Jamani. Hivi si vyombo vichafu hivi? We Punga. Pungasese. Pungasese.
Abe!
Yaani kumbe unanisikia unanitia dharau. Naomba uje huku jikoni.
Kuna nini? Kuna nini?
Hivi Punga, yaani maisha gani tunaishi humu ndani? Hivi mimi na nani ni mkubwa?
Kumekuchwa.
Naomba unijibu tu kistaarabu. Mimi sitaki kelele leo. Sijisikii kelele kabisa, kichwa kinaniuma. Mimi na nani mkubwa humu ndani?
Mkubwa unapiga msamba kwenye nyaya za umeme, niambie bwana ulichoniitia.
Hivi ndugu yangu, hebu twende tu haki. Yaani kuna muda mimi najisikia kuumia, fua mimi ni ndugu yangu. Sipendi ya makelele au uonekane kama nakusimanga nyumbani kwangu. Mimi nitafute kodi. Nilipe bili zote. Nitafute hela ya kula. Nikupikie mdogo wangu na vyombo. Mimi kweli nikuoshe vyombo Punga? Yaani kila kitu nifanye mimi na vyombo. Unashindwa kuwa na huruma hata na dadako? Hapana.
Jaja, utamaliza misemo lawama zinizuru. Nipo napumua na lindima bila ushuru. Yaani mimi nioshe vyombo, we kuweza. Mbona mimi nikwambia unifanyie mambo yangu unifanyii? Nilikwambia juzi pale uniwekee maji ya moto ya kuoga, hujaniwekea. Nilikwambia unipikie chakula kizuri cha mgeni, hunipikii. Mimi ndio nioshe vyombo. We! Yaani unaniambia anaingia huko anatokea huku. Unapoteza muda kama mtalishoga. Nikiviosha hivyo vyombo, niite mbwa niko pale na kunywa pombe.
Punga, unapenda kelele. Tunavokaa wawili mimi na wewe ni ndugu. Ina maana unajua kwamba leo dada kakosa, leo kapata. Kwani kila siku nakula majani humu ndani? Haya, hilo la kwanza. No, usinijibu nakuomba. Hauli majani kila siku. Umekula majani siku moja. Mazogo. Haya, limesha la majani. Unausema hiyo ya maji ya kuoga. Jiko hili hapa mdogo wangu, gesi hii hapa unaiona. Mimi kweli nakuwa muda mwingine nimechoka na mambo mengine. Unashindwa kwenda jikoni ukajipashie maji. Nimekukataza usiwashe gesi.
Mimi mgeni nifanye kazi sasa ningie jikoni yeye inahusu nini wewe kuweza bwana?
Mgeni kamba iko wapi?
Sina kama mguuni na pia ni mgeni, uelewe hilo na kuosha vyombo sivioshi.
Sasa nimeongea kistaarabu na una chizi. Humu ndani vyombo utaosha, utaki utaosha, utaki utaosha. Deki utadeki, usafi utafanya. Sikutafutie hela, sifanyi usafi, hamna usigeli wako. Usinichanganye.
Mimi sio kijakazi keula wako, sio kipikipiki posta nakwambia, sivioshi.
Afu wewe nakwambia kuna siku nitakuja nikuue wewe.
Tutauana tu mundani.
Huyu ni mimi nitakuja kupata kesi, huyu nitakuja nimnyonge, nimtupe choni, nitakuja nikuchimbie kaburi humu ndani sese. Kwa taarifa yako humu ndani na makaburi kibao. Wanaume wenyewe akilizingua na wazika humu ndani. Wajifanya chizi mimi ah.
Halo? Shangazi yake bibi. Yaani huko hakuna kheri wala hakuna usalama. Bwana hata ningebaki huko huko. Dadi ananitesa, dadi mkuu ananitesa manyanyaso. Ninavyokuambia ananidangisha, ananiuza kwa wanaume mimi, eh? Kuanzia morning hadi jioni ile, mara ananiletea mwanaume wa pinki, mara mwanaume wa blue, mara mwanaume mweusi. Yaani sina raha, muda wote nakitumikisha. Ananiambia eti ukikiacha kitalio na nyenyele, kidangishe, sio pa mjini hapa mjini kwa moto, utakula nini? Basi naniletea wanaume. Hapa hapa nyumbani kwake ndo kuna chumba chake cha biashara. Shangazi yake bibi. Yaani bwana hata ningebaki huko huko ningejua. Kweli shangazi yake bibi, wala sikudanganyi, nateseka kwa manyanyaso. Yaani dadi ana roho mbaya huyu.
Akiona watu wanaigiza kama mzuri, kama msafi, kumbe mchafu wa rohoni, mchafu wa kila kitu. Kweli shangazi yake bibi. Yaani bora hata nikae nyumbani kwa nijue sina hela ya kula ya kujilimbwasa na shinda njaa kuliko huku na vitu ninavyokutana navyo. Nadangishwa mtu mwanaume wengine wanataka mpaka mabanda uani. Ukimpa mabanda uani anakupa 50,000. Alafu hela yote anachukua dada. Anachukua dada Lulu ndio. Basi habari ndio hiyo bwana, manyanyaso basi. Basi shangazi yake bibi nitakupigia hapa, naona kuna mvurugo kidogo umetokea. Ah. Vipi mbona umenisimamia hivyo kama askari wa motoni? Kuna shido? Nakuuliza kuna shido?
Kuna siku mimi nimekunyanyasa humu ndani?
Ndiyo bwana, mimi nikwambia unifanyie mambo yangu unifanyie. Umeyataka mwenyewe, tulia sasa uyafaidi.
Mimi ni sana mama yako. Mimi ni dada yako. Leo kesho mama hayupo. Mimi ndo na play part kama mama yako. Mimi nikutafutia wanaume, damu yangu. Kweli? Haya, sawa. Tuseme nakutafutia wanaume. Mimi mwenyewe tu sijaingiza mwanaume humu ndani. Unaniambia mimi nakutafutia wanaume? Kweli kuna siku mimi sijawahi kukunyanyasa, sijawahi kukutafutia wanaume, lakini wewe ndio huo unanivuruga.
Jadia, umepapagaa umepapagila. Umeyataka tulie sasa uyafaidi. Ubaya ubwela. Kama ungekuwa uyataki mambo haya yote ungekuwa unanisikiliza.
Mimi wewe ni mdogo wangu. Kama kuna sehemu yote nimekukosea naomba unisamehe, lakini sijawahi kukunyanyasa.
Pishe mie. Dada girl. Dada Lulu girl. Siendeshane bwana. Pishe mie bwana.
Yaani siwezi kuwa rafiki sio ndugu. Mimi namuuza mimi. Sura zimeumbwa na haya. Lakini mwenzangu aibu huna, una mshipa wa aibu huna haya. Kitu gani? Sio ndio kwa mbwembwe hapa? Kwa mbuye nikuue, nikakuuze, nikudangishe, nikutese. Ulibaki kusema tu mimi mchawi na kufundisha uchawi kuanga. Kama bibi yako ashakufundisha mwenda wazimu mchambia stili waya wewe.
Jadia, ukistaajabu abuzo utajionea Tandale. Kiukweli dada, mimi bwana naomba yaishe. Huko nyumbani huko maisha magumu ninavyokuambia, kutwa kula vipolo eh. Mimi kweli maisha ya kule nyumbani mimi yashanichosha. Bora hata kwa dada yangu hapa. Dada yangu yaishe tu, twende ndani tuzungumze vizuri, unisamee dada yangu.
Ngoja kula majani ng'ombe wewe au mbuzi.
Si bora hata kwako nakula majani, kule ni vipolo tu kuanzia morning hadi jioni ile.
Sasa sikiliza. Humu ndani uingii kispoti spoti wala kiembasi embasi, unaingia kwa masharti. Una akili kwa akili zako timamu unaingia humu ndani. Yaani hapa kama mahakamani, unanyosha mkono juu unaapa ndio unaingia humu ndani, la sivyo sikutaki.
Jaja, yani ile ilikuwa ashura mkwabuo tu. Mimi kikweli sina ujanja wa aina yote. Tuingie tu ndani.
Ah, nimekwambia unaingia kwa masharti, usinipangie. We vipi? Kwa mbona unisikilizi tena? Unaomba msamaha, mimi nakuomba wewe msamaha.
Basi maliza dada yangu hizo kwa kwampo na kusikiliza.
Mkono mmoja juu kama mahakamani. Nyosha mkono mmoja juu wa kulia tena. Sema mimi pungasese.
Mimi punga la mapunga Dangote.
Nimerudi kwa dada yangu. Sema fuatisha.
Nimerudi kwa dada yangu.
Nitakuwa na heshima, nitakuwa na nidhamu, nitafanya usafi. Sema.
Jamani, kama naapishwa kama mkuu wa jeshi naapishwa.
Unaapa wapi?
Ah, tuingie ndani bwana.
Haya wewe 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 wewe.
Tuingie ndani bwana.
Punga.
Ah, tuingie ndani bwana.
Wewe.
Masharti ya nini? Masharti ya nini nyumba dada yangu? Ingia ndani bwana. Ah. Pungasese, punga. Pungasese, punga. Pungasese, punga. Pungasese.